City na nafasi walizokuwa nazo msikilizaji mchezoni, haswa kipindi cha kwanza, ikiwemo kugonga mlingoti. Walipiga kaunta msikilizaji PSG. Tulizungumzia Neymar, Messi na Mbappe. Alicheza ile msikilizaji inaitwa dami. Kijana Neymar, mpira ukamfikia Messi, akamwandalia Kylian Mbappe. Mbappe ni nani msikilizaji? Wakati City najivunia Mahrez ufungaji wa magoli, Mbappe naye anaupiga ule mpira unapita chobo. Tukiwa wadogo tunaoita ikweta kwenye miguu ya goalkeeper huyu Ederson ambaye hakufanya kazi msikilizaji wangu. Guardiola anakishika kichwa, anakuta hakina nyele, anamwangalia Messi aliyofanya naye kazi Barcelona, akilitoa tajiri anashangilia. PSG wanakosa adabu za mgeni, wanachukua uongozi msikilizaji. Namwangalia huyu Guardiola ananikumbusha hii ni harambee, harambee ya kuzisaidia timu za Kenya, kwa maana AFC Leopards na Gor Mahia, timu za jamii msikilizaji, ziweze kucheza. MC wa mashindano na makala hayo ya harambee ni Amope. Kisha anaingia mgeni, mgeni amefika kuchelewa, mgeni amepiga bonge la mask na kofia haonekani. Amope anasema wazee kama hao ambao wameingia kuchelewa wasiruhusiwe kuingia, maana wanachelewesha sherehe. Mgeni akilegeza mask ni papa tuoli. Kana msikilizaji, punde PSG walipopata goli lake Kylian Mbappe, na sasa inatimia kupitia kijana Raheem Sterling. Msikilizaji, ilikuwa ni mshike mshike nguo kuchanika pale golini, kijana ambaye amefanya kusaulika hapa Man City na kutishia kuondoka. Cheza kwa makini kwa kweli, sijui kama itachunguza.
Lakini ile bao ni offside.
Mimi naona ni goli mimi Steve,
Aliyepewa alikuwa kuzuri Steve. Okay, sawa.
kama hata VAR itazungumza, mimi naona ni goli mimi. Hii uhitaji karoti kujua huu ni mlango wa bafuni na huu ni wa chooni. Hebu tuone watasemaje, lakini naliona goli lile mimi. Cheza kweli kweli msikilizaji, Raheem Sterling. Mashabiki wa Man City wanaingia mbingu ya saba, wana mazoea kutoka nyuma na kuondoka na ushindi. Jinsi hali ilivyo msikilizaji, ni kwamba uongozi wa kundi wanauchukua tena Man City na goli linahesabika msikilizaji. Man City msikilizaji, wanalirejesha lile goli kunako dakika 61. Wananikumbusha kisa, huyu ni mwanamke, mke wa mtu tajiri, mtu mashuhuri, mtu huyu ni jaji, amekutana na aliokuwa gavana wetu tunamuita Mike Sonko, anamwambia hizi milioni 3 chukua, huu ni uroda mimi na wewe, lakini usimwambie mtu. Kisha baada hapo mke anakwenda zake likizoni kule Dubai. Ghafla bin vu anaona mtandaoni Sonko is trending, akichungulia video ya kwanza hata kabla ya kufunua, anaona kichwa na miguu yake ikigaagaa hewani.